Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Kaskazini TV? Ebana, nahisi tulipata taarifa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba kuna jamaa ambaye anaishi Buguruni na chumba ambacho anaishi kinastaajabisha sababu ya vitu ambavyo anaishi navyo ndani ni takataka nyingi sana. So tunataka kujua alikuwa anaishi vipi na hizi takataka alikuwa analala vipi. Ungana na sisi Kaskazini TV, tunakwenda sasa kwenye chumba ambacho alichokuwa analala anaishi huyo jamaa. Tutakwambia ni nani na anajishughulisha na nini. Mimi naitwa Gwamo Dizo kutoka Kaskazini TV. Tuko Madenge, twende tukaangalie chumba ambacho alichokuwa anaishi jamaa ambaye imeleta gumzo kidogo ndani na nje ya Dar es Salaam baadhi au baada ya kuona takataka ambazo alizokuwa anaishi nazo ndani. Ungana na Kaskazini TV, tuko kwake Buguruni Madenge. Odi hapa. Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa Kaskazini TV, na hao ni baadhi ya watu ambao wanaishi pia kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi huyo jamaa. Sasa tukaona so case lazima tupige nao mawili matatu. Shikamoo bibi.
Marahaba.
Tuko maeneo ya Madenge sasa hivi, si ndio bibi yetu eh?
Ndo mimi lakini nimekuja miaka siku hizi hizi.
Lakini si umepata taarifa kwamba hii ndio nyumba ambayo alikuwa anaishi huyo jamaa?
Nimepata taarifa. Eh.
Basi sawa, ndugu mtazamaji, kuwa na sisi. Huyu ni bibi ambaye amekuja muda sio mrefu ndani ya eneo hizi za Madenge. Nia na mazumuni kukuonyesha chumba ambacho anaishi huyo jamaa ambaye ni mwajiliwa wa benki fulani. Tutakwambia ni benki gani. Endelea kukaa na sisi Kaskazini TV. Bana, kama unavyotazama Kaskazini TV, tunakwenda kukuonyesha chumba ambacho alikuwa anakaa huyo jamaa, chumba ambacho kina mafuvu na tayari takataka kupitia serikali za mitaa waliweza kuungana kuweza kutoa hizo takataka, lakini kama unavyoona kupitia Kaskazini TV, hiyo ni baadhi ya mafuvu ya mifupa ya wanyama ambayo yalikuwa humu ndani jamaa alipokuwa anaishi. Sasa alikuwa anaishije hatuelewi. Mimi na wewe ambaye unaendelea kuangalia Kaskazini TV, unaweza kutuambia hapo chini comment yako, vuta picha jamaa alikuwa anaishi vipi. Hichi ndio chumba kama unavyoona kupitia Kaskazini TV. Tayari baadhi ya uchafu wote ambao ulikuwa humu ndani unaambiwa ni zaidi kama kiloli kimoja. Sasa tunajiuliza alikuwa anaishije? Kama unavyoona kupitia Kaskazini TV, hayo ni baadhi ya mafuvu ya wanyama na mifupa mingi sana ambayo ilikuwa pia humu chumbani kwenye chumba ambacho alikuwa anakaa huyo jamaa. Sasa sisi tunajiuliza kwamba alikuwa anaishije, anapumua vipi kukaa na uchafu chumbani? Je, ni masharti na vigezo kuzingatiwa? Mimi sielewi. Lakini kubwa ambalo tunalitazama na kuzungumziwa na wananchi wengi wa maeneo haya ya Buguruni Madenge, uchafu umekaa muda mrefu sana lakini hautoi funza wala kutoa kitu chochote. Sasa maswali yamezuka, vitu kama hivyo. Tumeona viongozi wa serikali ya eneo hizi, hususan viongozi wa vijiji, serikali ya kata pamoja na mtendaji wa eneo hili wamezungumza pia. Kama unavyoona hizi takataka kwenye hichi chumba, na bahati mbaya hatujamkuta. Kwa hiyo eneo linaonyesha kwamba jamaa tayari amehama eneo hili au amehamishwa, kwa sababu kwa taarifa ambazo tunazo, pindi tukio hili linatokea yeye alikuwa safarini kuelekea Morogoro kikazi, lakini tukaona hapana, kupitia Kaskazini TV tukuletee hili. Sasa ngoja tuzungumze na wananchi wa eneo hili Buguruni Madenge tuweze kufahamu mawili matatu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Habari yako?
Salama.
Bana, kupitia Kaskazini TV tunataka kuwafahamisha wananchi ambao wanatazama sasa hivi Kaskazini TV. Huu uchafu jamaa kwa takriban ni miezi mingapi amekaa nao humu ndani? Yaani kwa wewe unavyofahamu.
Mi kwa kweli yule mzee amekaa muda mrefu mundani, nafika hata miaka 25.
Okay, kipindi zinatolewa hizi takataka mafuvu, kuna wadudu wote walikuwa wanatoka humu ndani au yametoka kama yalivyoingizwa na yeye mwenyewe?
Yametoka kama alivyoingia, isipokuwa katika uchafu uliokuwepo ulikuwa mifuko na chupa za maji safi na maembe baadhi na nani na mafenesi na nini ndizi za kuivya kidogo zimetolewa. Basi ila hiyo mifupa hiyo, kuna dada anafanya biashara hapo barazani. Kwa hiyo hiyo mifupa kaanza kutia jana ya ng'ombe hiyo. Haijatokana na hiyo uchafu.
Okay, sawa. Alikuwa anaishi na familia yake au alikuwa anaishi yeye kama yeye?
Alikuwa anaishi peke yake.
Na hapa amehama mwenyewe au amehamishwa na wananchi wa eneo hili?
Hamna jamishwa, amehama mwenyewe, aliaga asubuhi anaenda Morogoro. Jioni ndo ikaanza tukio la moto, watu baada ya kuvunja mlango ndo akaona taka zimejaa mpaka juu, ikiwemo mifuko na chupa za maji safi.
Mifuko,
Na chupa za maji safi nyingine zimejazwa mikojo, madumu ya lita 20 yamejazwa mikojo mengine, ndo uchafu uliokuwepo.
na hajawahi kukosa kulala hata siku moja toka apange hapa.
Hajawahi kwa kweli, alikuwa anarudi jioni anaingia, panzi yake ilikuwa kubwa hivi, hata akiingia huwezi ukamuona wala ukamfuatilia mtu ana mke ana nini, mbaba yupo smart, mtu mzima, huwezi ukamfuatilia.
Kupitia tukio hili unawaambiaje wamiliki wa nyumba ambao wanawapangisha watu tofauti tofauti?
Mimi mwenyewe mmoja wapo mtoto wa familia hii.
Sio kwamba ni uongo, ila ni live. Yaani live tumeona kweli live. Kama una macho unaweza kuona live.
Kwa haraka haraka, kwa uchafu uliotoka, hebu kadiria ni tipa ngapi?
Tipa mbili, mbili, mbili. Tipa mbili zimetoka, la kwanza lile la kuminya lile. Chwi, chwi.
Just imagine kwamba mtu anaishi ndani na takataka muda wa zaidi ya miaka 22 mpaka 23, uchafu wa tipa mbili. Imagine wewe sasa hivi unapima takataka wa tipa mbili uziweke chumbani. Hivi kulitoka godoro kweli ndani kwake?
Kweli kulitoka kipande cha godoro kidogodogo kilichotoka ni kidogodogo tu, sio kwamba eti godoro kubwa 5 kwa 6, hapana. Kilitoka kipande cha godoro.
Huyu jamaa toka pange hapa ashai kuja na rafiki ndugu yake kuja kumtembelea chumbani kwake?
Hapana, hapana,
Hajawahi. Lolote ile kwa Tanzania?
hapana,
Lolote sasa hivi zungumza na Watanzania juu ya hili ambalo limetokea Buguruni.
hapana, hapana.
Hapana.
Sijui.
Basi sawa, ndugu mtazamaji wa Kaskazini TV, bado tuko eneo hili bana. Kama ulikuwa hujapata bahati pia kutazama, hili ndio eneo ambalo alilokuwa anaishi jamaa na takataka zaidi ya miaka 25. Eneo hili bana, location zake ni Buguruni Madenge, eneo hizi hizi za jiji la Dar es Salaam. Kupitia Kaskazini TV leo tumekuletea mchongo mzima. Just imagine tipa mbili za takataka unaishi nazo chumbani, alafu hazitoi harufu wala wadudu nini na nini. Amini kwamba mambo mengi yamezungumzwa na wananchi wa eneo hili. Sasa tutaki kukuficha kitu, tutachukua mawili matatu pia kwa wadau wa eneo hili kwamba hili tukio limetokea ni mara moja kwa Buguruni, lakini limekuwa ni gumzo kwa taifa la Tanzania, sababu takataka ambazo zimetolewa tunajiuliza alikuwa anaishi vipi, vitu gani alikuwa anafanya humo ndani, alikuwa anapika vipi. Sisi na wewe pia tutajua leo baada ya kucheki eneo ambazo alikuwa ameishi. Bahati mbaya nzuri tumemkosa baada ya kupata safari ya kwenda Morogoro. So ameishi na uchafu mwingi sana ndani ya nyumba yake. Kupitia Kaskazini TV tunakusogezea hizi habari muhimu. Cha kufanya tu subscribe pamoja na kulike na kucomment hizi mambo. Pembeni yetu pia tuna mama bibi ambaye nahisi naye na muda mrefu eneo hili. Shikamoo bibi yangu.
Marahaba.
Habari za siku bibi?
Nzuri za nyumbani.
Nzuri. Kwanza poleni na hongereni kwa kuligundua hili.
Tumepoa, tunashukuru Mwenyezi Mungu na serikali yetu vile vile imetusaidia kuja kuzoa mitakataka hiyo ilivyokuwa mtihani kama hivyo limetokea nini imebomoka, imetoka moshi ndani, wakavunja mlango wakaingia ndani kuangalia, unaona mitakataka mingi. Basi ikaenda kwa mjumbe na serikali ya mitaa ikaja kutusaidia kusema itaka nyie hamwezi, tutaingia kati wananchi wetu msipate tabu. Wakaja kutuzolea mitakataka ikesha. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Yule tena alivyoondoka hajaja mpaka hivi.
Okay, kwa haraka haraka tu kwa faida ya Watanzania na watazamaji wa Kaskazini TV. Huyu jamaa tunasikia tu kwamba alikuwa anafanya kazi benki. Alikuwa anafanya kazi benki gani?
Kwa benki yenyewe jina yake sielewi, lakini kweli alikuwa anafanya kazi benki na hata hivyo nasikia kastaafu.
Okay, hapa mlivyoishi naye kuna siku yoyote alishabeba hata ndoo au maji ya kuoga kuelekea uani kwenda kuoga?
Masiku ya nyuma akioga maji akifua nguo zake, lakini ndani mkakaa zaidi ya miaka 20 au 22.
Miaka 20 au zaidi ya 22.
Lakini huku mbele tena ndo alikuwa haogi, hafanyi hivyo, anaoga sisi tunajua kazini kwake tu basi. Anaondoka, anarudi, anaingia ndani. Akiondoka asubuhi huyu anaondoka, alafu jioni anarudi basi.
Okay, kwa humu mnavyoishi kuna yoyote mwenye namba yake ya simu?
Amna.
Hamna. Sawa, kupitia hili tukio mamangu, ina maana bila kwa itirafu ya moto wananchi wa eneo hili wasingegundua kama huyu mzee huyu jamaa anaishi na uchafu ndani.
Ndio sisi tungejua, hata sisi wenyewe sisi tungegundua. Moto ndio umetujulisha. Hata sisi wenyewe tulikuwa tuna habari kabisa kama anaishi na uchafu ndani mwingi sana.
Lakini tuna imani huyu aliletwa na dalali kwenye nyumba hii mpaka akapangishwa. Sasa tuna ukaribu wa dalali na huyu jamaa, ina maana walipangishana bila kufahamu chochote kwa huyu mzee.
Hawezi kufahamu. Tunakwambia kuna miaka 20 au 25. Sasa dalali utajua dalali gani? Na miaka hiyo sisi hatupo, saa nyingine tuko huko wako watu wengine hapa watoto wakikaa. Sasa mimi mpaka nimekuwa mtu mzima ndio nimekuja hapa kukaa. Sasa itaki ya dalali miaka 25 utajua. Uweze kunijua dalali gani?
Sawa bibi, wewe ni mmiliki wa hii nyumba.
Sawa, kwa sasa hivi baada ya hili tukio umejifunza kitu gani na vigezo gani unaviweka kwa wapangaji ambao watakuja kupanga kwa muda huu?
Nimejifunza akiingia mpangaji lazima nimchunguze. Kwa kuwa ndani kwake naingiaje? Siwezi kuingia kama mpangaji mtoto wa kiume, siwezi kuingia, lakini nitafanya uchunguzi tu mpaka nijue. Nimuone leo kafagia, leo kazoa taka, leo kafanyaje, nijue.
Basi sawa, kwa faida ya Watanzania na watazamaji, nahitaji uwashauri kitu kimoja tu kwa hili ambalo limetokea kwako. Sio kwako tu, inawezekana yanatokea sehemu nyingi, lakini kwa sababu ya ufinyu wa habari watu wanachelewa kuyapata matukio kama haya. Watu wanaishi na uchafu ndani zaidi ya miaka 20, lakini Mungu huwa kuna vitu vingine anatusaidia binadamu kuepushana na maradhi. Sasa nataka uwashauri pia wamiliki wa nyumba kwamba kwa sasa hivi lazima muwe makini pindi mnapowapangisha wapangaji wenu. Kwa hili ambalo limetokea, nataka uthibitishe sasa kwamba huyu mtu ni kweli alikuwa anaishi na uchafu chumbani kwake na wewe ni mwenye nyumba, kwamba kuanzia leo lazima tuwe tunawachunguza wapangaji wetu.
Huyo mtu ni kweli, kwa hiyo akiishi na uchafu ndani mwake, lakini mpaka kuanzia leo tuwachunguze wapangaji wetu ndani ya nyumba.
Kwa faida ya watazamaji mamangu, kwa faida ya watazamaji tungependa kujua unaitwa mama nani?
Kwa faida ya watazamaji. Naitwa mama nani? Mimi naitwa mama nani? Wanangu wenyewe watano sita zani sasa mama nani?
Wote tu.
Mimi naitwa mama mwenye nyumba, mimi naitwa mama Saburi.
Bana mtazamaji, huyu ndio Mama Saburi, mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba wa nyumba ambayo alikuwa amepanga jamaa mfanyakazi ambaye ameishi na uchafu ndani zaidi ya miaka 22, ameishi na uchafu ndani.